Kama kaa niko na mshikaji wangu Lil Chaves kutoka Temeke, Dar es Salaam. Kama kawaida namkabidhi mic na nikimpa mic nachukua mic yetu ya dhahabu ya Chimbo kwa ajili ya kumhype mwanangu, na nakwenda kumuongezea sauti. Najua biti kashazisikiliza, midundo ipo ya kutosha tu. Vipi mwanangu,
Bana, kama kawaida bro.
uko mzuka?
Yeah, we do it.
Nikuongezea sauti tunaua.
Ah, you know it, man. Huh. Lil Chaves on 1 and 2 right here. Let's get it. Sauti inatosha? Yeah.
Lil Chaves.
Let's get it. Hii ni noma kome jamba mbele ya mkwe na waletea homa na timua vumbi kwenye fukwe cha wasuse. Maana mimi nachana ninavyotaka, sina shaka na mamlaka, pia ni gangster kama Tupac. Wamejichanganya chizi, wameletea chizi. Kwanza sikumbuki lini nilipata usingizi, iko hivi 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 hivi. Mwili imesizi la akili iko busy busy.
Hey, hey!
Can you say aha? Yes, aha.
Aha.
Juu ya beat papa, nacho speak chapa, street nigga chapa, street that chapa, labda tushindane kwa umi la kwa skills Mafeto kama Daban, pisto zipo kwapan, God yuko juu squeeze chini yuko Satan. Natokea street ambako most of people suffering, most of people suffering. Pain sama bare da wanangu walisha kwenda, bora unichukie kwangu stress ukinipenda. Leta michongo brother, hatutake jenda, genzi shatuka bongo na we shoot your pretenders.
Sure.
Very fight, very sight, na kaza na waza nyumbani ni shy, nipeleke chai, ndo maana sifai. Ufundi wa kuchana kama hivi unahitaji uwe na Mungu, unahitaji uwe na discipline, unahitaji uwe na juhudi, sio kutegemea kiki. Na ndo maana waandishi wengi wanafeli kiuandishi, kwa sababu ni wabishi, sio wapishi wa mistari.
Hey!
Wako vuguvugu, hawatishi hata kwa mbali. Mimi noma na wachoma kabikali, nikishusha vesi moja wa marapa zote chali. Africa got baddest MCs, let's talk about it. It's time to take rap overseas, let's talk about it. It's Crazy C, SAKODIE, Khaligraph, Nasi, Ladipoe on the list without me.
Ndio.
Let's talk about it, man. It's Lil Chaves right here.
Hey! Haiwezekani unamwona Khaligraph kwenye list alafu Lil Chaves hayupo kwa hiyo list.
It's Lil Chaves right here. Yeah.
Let's talk about it please.
Nawapa trailer. Mwili mdogo uwezo mkubwa. Flow squeeze na undugu na fela. Nawapa sela. Hii siasa ya michano. Jay-Z na Rockefeller. Hizi ni legendary flows.
Eh,
Ndani ya dimba ni shatimba post coast.
ndio.
Hivyo na rap au anafanya jokes au marapa, kila verse utasikia yeah yeah. One man army so walete kama tisa.
Watazame kule.
Fundisha marapa nasomeka kama teacher. Mistari giza nikichana na waficha kila kona ya mtaa. Namba moja kama kipa, maisha mtafaruko. Ulayani tunawaza pesa, wakati kambini wanawaza coupon. Na sisi tupo, sio unataka kuchana.
Eh.
Tukulize, ubongo upo. Kuvaga vaga kazi usizoziweza. Ukishangaa shangaa mjini utashika meza na utacheza. Kifimbo cheza, ukishindwa kukaza ujue umelegeza. So unanyonya nyonya mdomo, unang'ata ng'ata kucha, kidogo tu umesusa, mikogo hadi umesuka, uko bongo, una future, una mchongo, una fursa. Kisa una kitanda wakipanda wewe unashuka.
Hey, hey!
Punguza pupa. Kuna leo, kesho na kesho kutwa.
Ndio.
So acha mzuka. Hata Firauni alikuwa kiburi. Leo yuko wapi? Mbona amekufa? Na nyie mlonidisi takataka na mjue huu mziki ni mkubwa yo.
Ndio.
Mwanaume unataka pesa na ujitumi, vaa kanga, itakuwa shetani ana kisu, ndo maana Mungu anapanga. Ama big, bigger, biggest, great, greater, greatest, young bar illest, off top realest.
Ndio.
On the mic represent the real street niggas who go hard just to beat it.
Ndio.
Tena kila biti kauja jua nakaa. Mina uza mistari, weka uza daga, na change vocal, melody, na change the bars, wanachochana kieleweki, si tunaona kichaa. I'm a star, I'm a pop star, I'm a rock star. Twazibato kwanza flow zenu zina mashaka, nyama dogo kwa michano mini brother kaka, na sishuki niko strong, so utasema shaka. On my shit.
Biti nyingine hapo nimekukia mwanangu. Sema na wanao, sema na wanao, sema na wanao.
Yeah man, I feel that shit, I feel that shit. It's hip hop right here.
Eh.
Chimbo la hip hop 192, MONEYCHASERS, Lil Chaves right here.
Chop.
Let's get it. Alikuwa ni mama wa watoto wawili, alikuwa jasiri. Shule ya kusoma, so kuwa na budi kujiajiri. Amenifunza so vizuri kumjaji mtu kwa nje bila kujua upande wa pili, maana mama alikufa, baba alikufa, kaka alikufa, na baada ya kuolewa mume alikufa.
Hey.
Hakuchagua, ila ndo hivyo yalimkuta. Usipokuwa makini Afrika unaweza ukahisi Mungu alikufa. Yeye ni mzaliwa wa mkoa, da alikuja baada ndoa, da alikuja ikiwa na mume na ndo Mungu kamuondoa. Kazi ya Mungu haina doa, anatuleta anatutoa na pangiwi chochote anachofanya yeye ni poa. Wazazi walishakwenda na kuacha hata urithi.
Akakaza moyo akiamini tu ataishi, watoto atasonga japo maisha ya kibishi. Hakujua kuwa daa bila kazi ni mtiti, mambo akamfika shingoni, bili zinahitaji mula, wanaye waende shule, pili wanahitaji kula, kodi na mavazi, akili ikakosa kula, ili watoto apate chakula, akamua kuwa chakula da.
Ndio.
It's Lil Chaves right here.
Damn.
Let's get it. It's Lil Chaves right here.
Hii ndo sababu mimi naheshimu sana Temeke.
Yeah, how you feel me, right?
I feel you.
Temeke 102 right here.
Of course, yeah.
Mbagala tukisaka, let's get it.
Ngome ya.